Hili jani ni jani ambalo linaitwa mkatakesi, na jani hili linapatikana maeneo mengi, lakini wengi huwa walifahamu, wao wanafahamu kwa jina na kwa kununua likiwa katika hali ya unga.
Ni bwana.
Faida ya jani hili lina faida nyingi sana. Katika faida hili, kwanza jina lake linaitwa mkatakesi na wengine huliita 9 Disemba kwa sababu kuna mdudu huwa anakaa kwenye haya majani. Huyo mdudu anakuwa mgongoni kama kachorwa 9, ndio watu kumuita 9 Disemba, ndio mti huu wengine huita 9 Disemba, wengine wanaita mkatakesi. Na faida yake ni kuwa wao wanasema mkatakesi kwa maana na kata kesi. Maana kukata kesi kwa maana yake sio mahakamani tu, yaani majambo yote yale yakiwa uchawi, kesi za aina yoyote zile, maradhi, hususan hii kwa wale ambao wamechafuliwa mwili. Kuna uchawi unaitwa sihru ta'til, riziki, kumfanya mtu maendeleo yake awe yarudi, yanarudi kimaendeleo, yani mambo yanaenda ovyo, basi akitumia hili anaweza mambo yake akawa sawa.
Mm.
Kwa kuchemsha, anaweza kuchemsha akajifusha kama nyungu, au pia akachukua akachemsha akaoga kwa muda wa siku 7 au siku 14.
Mm.
Naweza kuwasaidia ambao wana homa kali, wakachanganya na mwarobaini, akachanganya na kivumbasi, akachanganya na baadhi ya madawa yale ya nyungu, wakaweka pamoja, akajifusha, basi namsaidia pia kuondosha homa.
Ndio.
Hii shekhe wangu, hii inatumika sana pia katika mapenzi. Mapenzi kwa maana nikizungumza katika hali ya mwanaume, mizizi yake ile, ukichukua mizizi ile ukaiweka kwenye dafu, ukachukua dafu ukalikata, afu unaweka mizizi ile mule, baada ya kuiosha kwa muda wa masaa 12, afu ukachukua dafu lile ukanywa maji yale na kutafuna hii miti na ile nyama ya ndani, basi inamsaidia mwanaume ambaye ana dhofu katika mambo ya nguvu za kiume.
Mm.
Lakini cha kwanza ajue ni kitu gani kinamsumbua katika nguvu za kiume, kwa maana kesi wengi huichukulia kuwa mtu kuwa na kesi katika maisha yake kuchukulia kuwa ni nuksi au kuchukulia kuwa ni matatizo fulani. Kwa anapooga hii inasafisha mwili wake, kishasafisha mwili wake pia akafanyiwa na kisomo, mfano akasomewa na surati Yasin, akaenda kuoga kwa kunuiza Allah subhanahu wa ta'ala afanyie wepesi. Ni 06 22 62 65 98.
Bwana. Mhm. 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 Asante. Unapatikana wapi Sheikh Abasi bwana?
Mimi napatikana Gongo la Mboto, Dar es Salaam.
Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Insha Allah.